Limetamatika tamasha la Simba Day. It's a big day. Siku ama mwaka wa 14 wanasimba wanasherehekea kilele cha mafanikio yao, kilele cha kile kutambulisha kile ambacho kinakwenda kutokea katika msimu unaofuata. Wametambulisha wachezaji wapya. Nataka tuzungumze hawa hawa wapya ambao wengi walikuwa na shauku ya kuwafahamu na kuwaona. Tumewaona, je, comments zikoje? Karibu tuzungumze na Sauti Radi Baraka Adson Mpenja ambaye alisherehesha na alisimulia dakika zote 90 za mchezo wa Simba dhidi ya St George kutoka Ethiopia. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka ninayedhaminiwa na K4S Security pamoja na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika wanadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Acha kugombana na mama mwenye nyumba, mwambie nipe miezi mitatu pekee inatosha kabisa mimi kuwekeza pesa katika akaunti ya Josen Traders na kununua vifaa vyangu, naenda kujenga mwenyewe kwa bei rahisi. Huyu hapa Mwamba Omalila, Baraka Adson Mpenja.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu hapa.
Hawezi kukuangusha popote pale ukimwona.
Unajua moja kati ya sifa ya kuitwa mwamba, mwamba ni mtu dume ambaye hutetereki. Mwamba ni mtu ambaye hulilii. Mwamba hutiitii huruma. Hata kama una shida unasimama. Hata kama ulikuwa umelala unanyanyuka unaenda kufanya kazi. Hiyo ndio sifa ya kuwa mwamba. Yaani mwamba ni kama simba wa vita. Hata kama umekufa unakuwa umepumzika, unanyanyuka, unakwenda.
Mwamba huyo hapo.
Huyo ndio mwamba. Ukisikia mwamba huyo hapo, kuitwa mwamba sio jambo dogo.
Huyo hapa ndo tafsiri yake hiyo.
Sasa mimi ni mwamba wa Malila.
Nelson Okwa ni mwamba sio mwamba?
Nelson Okwa ni mwamba. Nimemuona kwa dakika alizoingia, to be honest, ni mchezaji mzuri. Simba amelamba dume. Tena dume haswa. Jamaa anajua mpira, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kuanticipate movement za wenzake, na anajua kupiga pasi, na anajua kupokea mpira. Unajua mpira kwa mchezaji unahitaji vitu vitatu vikubwa ili uwe mchezaji mzuri. To be good footballer unahitaji vitu vitatu. Cha kwanza unatakiwa ujue kupiga pasi, just passing, kwa sababu mpira ni kupasiana. Mpira is not draft, mpira sio boxing ya kina Mandonga au ya kina Kaoneka.
Shabani kaoneka.
Mpira mna pasi, so lazima ujue kupiga pasi kwenda kwa mwenzio. La pili ujue kupokea, receiving, kupokea mpira, receiving the ball, uwe na uwezo wa kupokea mpira. Alafu la tatu unatakiwa ujue kukaa kwenye space, kukaa kwenye nafasi, kwa sababu kisha toa pasi ikienda kwa mwingine atapokea, atampigia mwingine, mwingine atakurudishia wewe. Kama ukukaa kwenye nafasi, maana yake utapokea mpira. So ukijua hivyo vitu vitatu unakuwa ni mchezaji uliyekamilika. So Okwa anajua kupiga pasi, tena complete passes nyingi anapiga, hata kama amekosea ni mara chache. Anajua kureceive mpira akiwa comfortable. Unajua kuna mtu anaukataa mpira, yaani unampigia pasi anavyopokea unaona kama anaukataa. Yaani mpira kama wa moto, mpira kama ni mkuki unaenda kumchoma, hofu imemjaa, anatetereka namna vipi, unatetemeka nini?
Nini?
Mali nakuja unaipokea, una receive kama una sumaku. Au bwana? Alafu unaachia. Ukishaachia kwa mwenzio una open space. Uki open space mtu akikuona na kuwekea kwenye shimo, unagonga pasi unakwenda mbele. Au bwana? So Okwa ni complete player ambaye kwangu mimi kwa dakika nilizomuona Simba wamelamba dume, mchezaji atakayewasaidia. Inahitaji muda wa kuendelea kuprove right, lakini kwa alikotoka Rivers United tulivyomuona alivyocheza dhidi ya Yanga hapa kwenye CAF Champions League, ni mchezaji mzuri ambaye anavutia na watu wengi wamefurahi kumuona, na hata akicheza watu wengi walikuwa wanashangilia jukwani, full house, watu wana kwa amecheza vizuri na ni mchezaji mzuri for sure.
Baraka, kwa akili ya football, Simba wana wachezaji wengi aina ya Okwa.
Yeah.
Peter Banda the same to Okwa. Sako anacheza kama Okwa, lakini huwezi kumwacha Augustine Okrah ambaye naye anacheza kama Okwa. Nimemtaja pia Peter Banda. Wapo wengi hawa ambao wanafanya acceleration, wana anticipate, wanapokea na kutoa pasi vizuri. Ni faida hii ama ni hasara kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza mfumo mmoja?
Pamoja na kwamba wanafanana fanana sana aina ya uchezaji, lakini kuna vitu pia wanatofautiana. Kuna vitu wanatofautiana. Ukimtazama Simba wa vita, mwamba kweli kweli, Augustine Okrah ni mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ni left footer passer, anatumia sana left. Banda anatumia sana right. Okwa anacheza both kote kote. Sasa Pasi anazopiga na namna anavyocheza kwa mguu wa kushoto inakuwa kama Rally Bwalya, lakini version mpya ya Rally Bwalya. Nani, Okra is so fast. Anakimbia sana, ana speed, anapiga pasi, anakwenda, anaingia. Hata angalia hata goli ambalo amesababisha, ambao amechangia kwenye movement dhidi ya Kibu Dennis. Alipokea mali, akaiachia, akaiomba kwenye space, akaiomba, akamwekea mtu Kibu akaachia, akasukuma, akapeleka. Beautiful goal. Lakini sio beauty beauty, lakini ni beautiful goal. So ana speed kubwa. Ukimwangalia Sakho ana speed kubwa, anatumia sana right, tofauti na Augustine Okra. Banda naye ana speed vile vile ya kwenda mbele, na wachezaji wote wanacheza direct football, wote wanakwenda mbele. Kwa hiyo wakiwa wengi kama vile, faida yake ni kwamba utakuwa na quality zinazoelekeana ambao utatumia vile unavyotaka wewe, kwamba leo huyu ataka huku, huyu ataka kushoto, ataka kulia, lakini wote wanaweza akaproduce kitu ambacho kitafanana. Shida inaweza kaja labda kwamba ukipata timu ambayo ni pinzani inaweza kumaki wachezaji wa namna hiyo, kwa sababu wengi wanaelekeana, lakini kuna vitu tu wanatofautiana. Hata ile quality ya mchezaji mmoja mmoja hawako wote 100% pa. Kuna mtu yuko juu ya mwenzie, kuna mtu anakaribiana mwenzie, so tunahitaji muda, na nafikiri Zoran Maki ana muda wa kuandaa kuona namna atakavyowatofautisha katika namna ya uchezaji, ili huyu akicheza atoe kitu kingine, kwa sababu mtu anayeamua utoe nini ni kocha, na ndio maana kocha anaweza kuambia Alwatan, nataka ucheze mpira sawa, usivuke mstari wa kati, cheza deep holding midfielder, usivuke mstari wa kati. Kwa hiyo unacheza chini, ukivuka mstari wa kati maana yake umekiuka maagizo ya kocha na anaweza akakutoa. Kuna kisa kimoja cha Pep Guardiola na Yaya Toure. Siku moja Guardiola anamwambia Yaya Toure, wewe bwana, hawa jamaa wako very fast na wanafanya sana counter attacks. Kwa hiyo inabidi ucheze deep lying midfielder, uwe chini, usivuke mstari wa kati. Yaya Toure bwana bulldozer, mwamba kweli kweli, akashika mpira kwenye eneo lao, alipiga chenga, unajua yeye alivyokuwa na driver na kwenda, akaenda akaiachia pasa, akaiomba, akaipiga, akawekewa, akafunga goli. Dakika moja baadaye Pep substitution, akaambia wewe, pamoja na kwamba umefunga goli it's okay, lakini umecheza tofauti na nilivyo kuelekea, sikukwambia uvuke mstari, umevuka.
Akamtoa.
So respect the position. Kwa hiyo inaweza ikatokea Zoran akaambia Sakho, nataka ucheze labda kama ucheze flanks ya kulia, lakini nataka ukimbie na mpira ufike katika goal line, alafu utafute uwezekano wa kupiga vipas, kwa sababu tuna mtu anaweza akapress vipas akafunga magoli. Lakini wewe ukaanza kusema, ukaanza kufanya cutting, baada ya kwenda alivyokuelekeza ukafanya cutting, ukapiga chenga, ukaingia ndani ukafunga, ukamwambia no, umekosea. So kocha Zoran Maki ndo mwenye uwezo wa kuamua nani acheze kwa staili gani, kwa majukumu gani. So ana uwezo wa kuwatofautisha hao wachezaji, though wanafanana. Kitu ambacho wanafanana zaidi ni ile speed ya kucheza direct football. Wote wanakimbia, yani wote wana mwendo. Kwa hiyo ni namna tu ya kuwatofautisha, na zile 1-2 zikikubali ni hatari. Unajua wachezaji kama wale wanaokimbia ni rahisi sana kukufunga. Kwani papa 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 wameingia. Unakuja kukaa kwenye shape yako ya ulinzi, ulishafungwa, mmerudi kati pale. Kwa hiyo nadhani Zoran ana nafasi kubwa ya kuwatofautisha, ingawa mimi ninavyoona kuna vitu wanatofautiana, ingawa wanaelekeana kwenye aina ya uchezaji, lakini kuna vitu ambavyo ni tofauti tofauti.
Stori kubwa imekuwa Dejan Djordjevic. Alipogusa tu mpira watu walifurahia.
Striker mzungu.
Alipogusa tu mpira watu walikuwa wanatamani. Kwanza aliingia dakika 5 kama za kwanza kugusa boli. Watu wakasema oh, huyu tumpe muda, uwanja Manungu hata uweze.
Kwamba walimuona anapoingia tu, hawakumuona uwanjani. Of course Dejan Djordjevic ni mimi sikuwa namfahamu kabisa kiukweli, na sikuwahi kujua kama kuna mchezaji wa aina hiyo. Simba ametuletea surprise, na nadhani sio mimi, watu wengi tu walikuwa hawajui kuhusu Dejan Djordjevic. Na katika alizocheza Ana kitu, unamuona ana kitu, lakini hakuwa na game nzuri kwa sababu ndo kwanza dakika chache amecheza, for pressure kiangalia jukwani kule, matarajio ni makubwa, kachukua nafasi ya akina Media, akina Chris, watu kwa sababu ndo wanaangalia atavaa viatu kweli. Lakini kuna touch fulani anagusa, unamuona kabisa idea kubwa ya mpira nayo, kipaji anacho, so tumpe muda. Leo tu haitoshi kujaji kama ni mchezaji mzuri ama ni striker mzuri au hapana. Unawezaje kumjaji mtu katika siku ya kwanza? Ingawa anasema kwenye mpira unaweza ukatumia dakika 2 kujua huyu jamaa mpira anajua. Touch yako, namna utakavyopiga pasi, kwamba huyu mchezaji yumo. Uhitaji muda mrefu sana kujua, lakini kuna wachezaji ambao ni slow learners, wanahitaji wanakwenda taratibu. Unajua kwenye maisha kuna fast learners, kuna slow learners. Hata darasani kuna watu wanaojifunza taratibu taratibu sana, lakini kuna wale fast learners, yani yeye hahitaji mwezi mzima kuingia kwenye shape ya uchezaji au kwenye system ya uchezaji. Anamwangalia Alwata anacheza hivi, na ambao unakuta mtu siku ya kwanza tu anagonga one two na mtu one two anaiomba anaingia, kwa sababu yeye ni mtu anajifunza haraka kuhusu uchezaji wa watu. Lakini kuna wengine ambao wanataka muda kidogo, na football inahitaji muda, so huwezi ukajaji mtu kwa dakika chache alizocheza kwamba ni mzuri au hapana. So to me nafikiri Dejan Djordjevic tumpe muda tuone. Labda tarehe 13 akipata nafasi hataonesha wazungu wamo, wazungu wamo, hawa wamo.
Sawa, tumalize sauti ya radi, tumalizie hapa, tupo ukingoni. Tarehe 13 Agosti, miongoni mwa siku ambazo zinasubiriwa sana. Wanasimba leo wameniambia kwamba wanatamani iwe kesho kwa sababu wameshinda. Wananchi huko sijui wanatamani nini. Wewe unatamani nini?
Kwanza natamani vitu vingi. Cha kwanza natamani kuona quality mpya ya Yanga na Simba kwenye derby. Last match wamecheza Mwanza, nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Was very fantastic game. Ulipigwa mpira mkubwa sana na watu walienjoy mno. Hata mechi ya ligi ilipigwa battle kubwa sana. Unajua zamani hawa Simba na Yanga, kwa wale ambao wamefuatilia, mara nyingi pressure za nje ya uwanja zilikuwa zinaathiri sana uwanjani. Wanaviziana defense, wanacheza wengi, wanajilinda sana. Yani mtu unaona kabisa hata kifungwa, yani tukifungwa itakuwa noma. Nowadays pressure inapungua, na nadhani ni kwa sababu imekuwa na timu zimekuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka nje. Sio professional. Yeyote anayecheza ligi kuu ni professional footballer. So wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi ambao wanakuja hapa kufanya kazi, hawahitaji kupata pressure ya nje, na ndio maana wakiingia, mwalimu akisema chezeni mpira, watu wanakwenda kupigana ndiki kweli kweli, napigwa vitu, mguu wa shingo, mguu wa roho, watu wanaweka huku, twende tupige, wanashambuliana. So this time around muda umekuwa ni mfupi sana wa pre-season. Yanga amekuwa na muda mfupi wa pre-season, the same kwa Simba, kwa sababu ligi ilimalizika mwezi Julai. Hata mechi ya mwisho ilikuwa late sana, nafikiri ilikuwa Julai 2. So kutoka pale ligi inaanza tarehe 17, 15, lakini kuna ngao jamii tarehe 13. Just imagine muda uliobaki. Kuna usajili ndani yake na watu wajiandae. Kwa hakuwa na muda mrefu sana. So nadhani itakuwa ni mechi nyingine ambayo tutataka kuona quality nyingine. Mimi na bet kwamba yawezekana wachezaji watakaoanza kwenye vikosi vya kwanza wengi wakawa ni wale waliomaliza ligi msimu uliopita. Hawezi kaingiza wachezaji wapya kwa sababu hawajafeel pressure ya dabi ya Kariakoo, lakini pia zile patterns za uchezaji, system za uchezaji, nadhani wanahitaji muda kuingia kwenye timu. Tunaweza tukaona first 11 ya Yanga ama first starting list ya Yanga ikawa ni wale wale wa msimu uliopita, na hata Simba wanaweza kaanza na wachezaji wale wale ambao at least walimaliza msimu wanajuana. Hao wengine kama ni kuingia wanaweza kufanya substitution mbili tatu za wachezaji wapya angalau kuwa introduce kwenye game kubwa. Na kuna hasara ya kuwaleta wachezaji wapya kwenye mechi yenye pressure kama ile. Wakiunderperform una frustrate zaidi, kwa sababu ni mechi inayotazamwa na watu wengi na mkifungwa ndio balaa zaidi. Wewe fikiria labda Aziz Ki kaingia afa kaflop vibaya sana kwenye mechi. Pressure gani utakaompa? Na wana Yanga watakuwa down kwamba da tumepigwa. Au ndio umemweka bwana Dejan mle dakika 50 zote hajagusa hata mpira, akiingia huku anakutana na Mwamnyeto, akiingia huku yupo Job, akiingia huku analomalisa, akiingia huku dakika 50 anazurura uwanjani. Watu tulimuona anapoingia tu kwenye mstari ule pale.
Mzungu wa ovyo.
Pressure inakuwa ni kubwa. So nadhani wachezaji wengi watakaoanza ni wale ambao walimaliza msimu wa pili. Lakini la pili ambao nalitamani Pate beauty football, sensational football, sex football. Tuachane mambo ya kuviziana, kuweka basi zipigwe draft ipigwe Ziski, unaingia huku Morrison, hata kokote kwa Okra ameingia ndani, watu waweke goli, unasema yes, hili goli limefungwa, sio goli pu ba watu wamegeuka, nini goli nani kafunga?
Mtu wa kokote.
Utaelewa mpira wa wapi bwana huu? Hata Chandimu hatuchezi namna hii. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nyingine nzuri sana. Mungu atujalie tufike hiyo siku tuenjoy, na wote tumewaona.
Amen.
Tumeona Yanga Mwananchi Day dhidi ya Vipers. Game ilikuwa ni nzuri, kipimo kizuri kwa Yanga, kimewajulisha wapi panavuja. Nafikiri wanakwenda kwenye drawing board na Nasruddin Nabi kujua weakness kwa wapi, kwenda kuiongezea uimara timu kuelekea dabi ya Kariakoo. Tumeona Simba dhidi ya Saint George ya Ethiopia, game nzuri, kila mtu ameenjoy. Mimi binafsi nimeenjoy pia kutangaza matamasha yote mawili, yalikuwa ni mazuri. Nimeenjoy kutaja wachezaji wapya, wamenifurahisha, wa Yanga, wa Simba. So I wish tuwe na mechi nzuri na iwe good luck kwa timu zote mbili, tupate burudani Agosti 13, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Nikushukuru Sauti ya Radi, nikushukuru.
Shukrani sana.
Ameitwa Simba wa Vita Augustine Okra kutoka Ghana. Hilo ndo jina ambalo nimelikariri kutoka kwa Baraka Addison Mpenja. Si Mpenja TV tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi, lakini tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kweli kweli, raba, wale za ngozi, soksi, na vitu kadha kadha vipo pale Buguruni, I mean vipo pale Big Bonsheli Kariakoo. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, uzi wa mnyama mpya unavonoga ule, ufate pale kwa Vunja Bei utaupata kwa bei ile ile, bei elekezi, na zimefika sasa hivi zipo nyingi. Lakini pia tunadhaminiwa sisi na Ndambo UPVC and Glass. Hao ni mabingwa wa kuuza madirisha ya aluminium pamoja na milango. Acha kulala kwenye nyumba ya drill wewe, kanunue madirisha mapya kutoka kwa Ndambo UPVC, Ndambo PVC and Glass. Hawana baya hawa. Andika Instagram Franco Ndambo, atakuhudumia vizuri kabisa. Na another nyuma ya kamera ni Albert Mringo, Kontawa Latan Abdulaziz ndo mimi.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.